Wanaendelea vizuri, lakini mwalimu alichagua kuwapumzisha katika mechi ya leo ili waendelee kuwa timamu zaidi. Na mechi ya tarehe 14 mwalimu ataamua awape nafasi ama waendelee kupumzika zaidi, lakini afya zao zinaendelea vizuri. Na mechi hii mwalimu alichagua kuwapumzisha kama ambavyo amepumzisha nyota wengi hasa wa kikosi cha kwanza ili waendelee kupumzika wakijiandaa na mechi dhidi ya Dodoma Jiji.
Leo mechi umeitazama ukiwa umekaa kwa mashabiki, nini ambacho kilikufanya ukakae pale?
Nakaa tuna watu wangu tunapiga piga story na badilishana mawazo. Yes. Nothing special.
Imekaeje hivyo Awesu, mechi ya tatu kama mfululizo tunakuta akicheza dakika hajamaliza dakika 90 lazima apate majeraha, na analalamika ni mguu unaonekana ni huo huo.
Amelalamika ni mguu.
Tunaona pale anapata majeraha, anatoka anachechemea.
Nachechemea na kwenda taratibu. Unajua wimbo huo?
Ahmed, hichi ambacho amekipata TMA alistahili kukipata Mtadi last week.
Hawezi kujua.
Kuhusiana na Awesu ni maumivu madogo madogo ya hapa na pale, ambapo akisharudi, unajua hizi mechi mpira hii watu wanagongana sana, kwa hiyo lazima utoke una maumivu, lakini wakitoka hapa wanaingia kwenye barafu. Maumivu yote yale madogo madogo yanaisha, labda kama mtu ana serious injury ndo anaweza akaendelea na maumivu, lakini haya maumivu madogo madogo yote huwa yanaishia kwenye pipa la barafu, na baada hapo wanaendelea na maisha kama kawaida. Kama atakuwa ameumia zaidi, tutawapa taarifa zaidi.
Ahmed Ally, kwa upande wa Simba nataka kuuliza kama mna mtaalamu wa psychology, kwa sababu naona kwa upande wa Budo imekuwa kama ni changamoto, kama ni mchezaji mzuri lakini psychological yake kama haiko sawa sawa. Vipi na mtaalamu wa psychology pale Simba?
Mimi nadhani tukuchukue wewe kwa sababu wewe ndo mtu wa kwanza
Kuona saikolojia.
kugundua kwamba Budo hayuko sawa kisaikolojia. Wewe ndo mtu wa kwanza. Sasa mimi nadhani tukuchukue wewe mwanangu Lugano Israel
Lugano.
Lugano.
ndio mtu wa kwanza kudiscover ya kwamba Budo hayuko sawa kisaikolojia.
Kisaikolojia.
Sasa tukuchukue wewe mtaalam ukamsaidie Budo, sababu wewe umeshagundua kama hayuko sawa. Yote kwa yote ni kwamba anatimiza.